Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Jumanne hii hapa tarehe 17 mwezi huu hapa wa 9 mwaka 2019. Karibu nikusogezee vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida tumekutana tena baada ya siku mbili tatu hizi hapa kupotea hewani, lakini ulikuwa unapata magazeti kama kawaida mpenzi mtazamaji, ingawa ulikuwa usikii sauti yoyote ile pale, lakini tumerudi tena vizuri. Mpenzi mtazamaji, karibu sana. Mambo tu hayakuwa vizuri, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu bado yuko na sisi pamoja. Basi tunaanza kukuletea vichwa hivi hapa vya habari. Karibu mpenzi mtazamaji, usichoke kuwa na sisi, mambo yakikaa sawa basi utaenjoy vizuri. Tunakamilisha mambo yakae vizuri, studio iweze kuimarika vizuri, uweze kupata magazeti live kabisa kwa kupitia video mbalimbali. Mpenzi mtazamaji, basi tuanze na gazeti hili hapa la Uwazi, wanakuambia adaiwa kumuua mume wake kinyama kwa tamaa za mali. Pia anakuambia madai denti apewa mimba na babake mzazi. Anakuambia alimgeuza mke kuchukua nafasi ya mama yake mzazi. Anakuambia simulizi ya kusikitisha kabisa ya denti aliyepachikwa mimba na baba yake wa kumzaa kabisa, hakika itakutoa machozi. Katika ukurasa nyuma wanakuambia bosi Masa na fundisho kwa warembo wadangaji. Wanakuambia mwanamke anaswa wizi wa mtoto. Wanakuambia wakati mazishi yakitikisa mali za Mugabe kala moto. Wanakuambia siku chache baada ya mazishi ya kihistoria ya rais wa zamani wa Zimbabwe Robert Mugabe kufanyika, mali zake zimegeuka kala moto kwa warithi wake. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika gazeti la Mwana Sport wanakuambia Brazili karudi mbona mtakoma au Sems kicheko kitupu mwenyewe afunguka. Wanakuambia huyo Chirwa Balinya wote kupenya hapa. Pia anakuambia Solskjaer kumbeba au baki laini, Zesco wanaponaje? Wanakuambia kutemwa Kakolanya Manula gumzo kikosi taifa huko. Wanakuambia Molinga ampeleka CAF kigogo, ampeleka CAF kigogo Yanga. Katika ukurasa wake wa nyuma hapa wanakuambia wanaume Hazard uso kwa uso na Neymar, Sancho anamsubiri Messi. Kama kawaida La Liga mabingwa Ulaya ni Jumanne hapo kati ya Chelsea pamoja na Varenda saa 4 usiku, Madrid pamoja na Juventus saa 4 usiku. Mpenzi mtazamaji, katika gazeti la Bingwa ili hapo anakuambia Lamine Moro Aula Yanga anakuambia kuongezwa mkataba kuwafunika mapro wote Bongo kwa mshahara, apigiwa chapuo unaodha huko Jangwani. Pia anakuambia Simba ajenda moja tu, Lulu Diva Jagwa namchukulia kama kaka yangu. Pia anakuambia Miraji Feitoto ndani Stars, Kakolanya nje. Pia hapa anakuambia Brazili Walker acharuka Msimbazi, Manula Beno wakiona cha moto kwa mashuti yake balaa. Ndari ya Giji awapiga mweleka wazungu. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Arsenal tulikuwa waoga ndivyo hivyo. Samata Sala Lukaku hatari ndani ya nyumba UEFA leo. Anakuambia Lampard Chelsea mtaipenda tu. Gazeti la Mwananchi wanakuambia wazazi waisimamisha Bagamoyo kuwatafutia watoto shule. Askofu Ruwa'ichi atoka ICU, maombi yahimizwa. Pia anakuambia kikokotoo cha mafao chaibua mambo mapya. Mbinu hizi zitawawezesha wahitimu kujiajiri. Anakuambia mawakili waweka nguvu nyaraka zisipokelewe. Anakuambia Majaliwa achachamaa usimamishaji, asimamisha wengine 8. Pia anakuambia hapa JPM ataja faida za rada, amzungumzia mbunge Lissu. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hapa habari ya kope mume adaiwa kumuua mkewe, mtoto achinjwa. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia mambo matatu yaivuruga Yanga, Yanga Azam FC zilikosea hapa mechi za kimataifa, makocha watia mkono Taifa Stars. Gazeti la Habari Leo wanakuambia Tancol yatakiwa kulipa bilioni 23 mrabaha faini ya 50%. JPM hawatuwezi.
Wanakuambia kikosi cha maangamizi Stars hadharani, nchi za SADC kuwa na satellite yake. Anakuambia ujue mkoa wa Pwani nje ndani. Majaliwa atumbua watumishi wanane Ulanga ubadhirifu wa bilioni 3. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia miamba Ulaya yaanza mbio ligi ya mabingwa, kikosi cha maangamizi Taifa Stars sasa hadharani, Mkenya avunja rekodi huko ni nusu ya marathon. Gazeti la Mtanzania wanakuambia Bugando kufanya utafiti ugonjwa wa figo pamoja na moyo. Anakuambia Pep Guardiola awapa ubingwa Liverpool, Magufuli afufua ufisadi wa rada, akumbusha waziri Uingereza alijiuzuru ila Watanzania kufanya hivyo. IGP Sirro hakuna aliye salama. Hapo anakuambia serikali yachukizwa mgongano wa DC pamoja na Madedi. Mpenzi mtazamaji, haya, anakwambia ndani huko Chris Brown ambeba Davido, kumbe Mugabe hakuwa miliki jumba la kifahari la Blue Roof. Unaona? Katika ukurasa wa nyuma Mtanzania wanakwambia Rihanna akanusha kuwa mjamzito, Zahera aisukia mkakati Zesco. Anakwambia Maxman amnyima usingizi Mbelgiji. Twende katika gazeti la Majira, wanakwambia serikali yatoa maagizo mazito ujenzi wa miundombinu ya maji, DC aonya watakaovuruga uchaguzi serikali za mitaa, vigogo wawili Malinyi waitibua serikali, Magufuli tutafika tulipopanga kufika, afananisha kukamatwa kwa ndege ya ATCL na kelele za chura, asisitiza mafanikio yanawaibua wenye wivu, asema wanaoshangilia wana mapepo. Afya ya Askofu Ruwa'ichi yaimarika, atolewa ICU. JPM wagusia Lissu kutelekeza jimbo. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Majira anakuambia kikosi cha Stars kuivaa Sudani hadharani, Manula Kapombe waweka kando. Anakuambia Yanga ya waendea jimu Zesco. Twende katika Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia Askofu Ruwa'ichi atoka ICU, wanakuambia 9 nje 8 ndani Stars. Magufuli Tundu Lissu wanakuambia jino kwa jino, waingia kwenye vita kali ya maneno kuhusu uamuzi wa spika. Wanakuambia Mbowe wenzake kupangua hoja kesi ya uchochezi. Wanakuambia kaburi la rada ya Chenge Mramba lafukuliwa. Alikuwa ni baadhi Mramba pamoja na Chenge, wanakuambia wahusika watakiwa wajiuzuru. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Harmorapa afananisha na kuku wa kizungu. Pia anakuambia 9 nje 8 ndani Stars, Padria Munge wafuzu viwango magari ya kombuko Afrika. Hapo anakuambia uwanja wa Taifa ulivyogeuka kikwazo kimataifa, mechi 6 sare 4 suluhu 1 kupoteza 1. Gazeti la Uhuru anakuambia Dr. Shein mgeni rasmi maonesho Iringa ya karibu utalii kusini. Pia anakuambia maswali mazito ya JPM kuhusu utata bei ya rada. Anakuambia ni ile iliyopigwa kelele na kumlazimu waziri wa Uingereza kujiuzulu kwa kuionea huruma Tanzania, huku wahusika nchini wakila raha kama kawaida. Apongeza rada 4 zilizonunuliwa hivi karibuni kwa bei poa, lakini hivi sasa zikiingizia nchi mabilioni ya fedha. Jinsi Lissu anavyowatosa waliompigia kura huko Singida. CAG aitwa kuwachunguza Ded pamoja na DC. John Bocco sasa pasua kichwa huko Simba. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru ili hapo anakuambia John Bocco aitesa Simba Sports Club, Makombora Stars sasa huko Sudan. Na katika habari picha anaonekana mwanamuziki huyu hapa Harmonize akimpa mkono jiwe huyu hapa Jembe Chuma, majina yote ya kwake JPM, mpenzi mtazamaji, rais wetu wa Tanzania. Haya, tuende katika gazeti la Jiji, wanakuambia Askofu Ruwa'ichi atoka ICU apelekwa wodini. JPM Tundu Lissu alilitelekeza jimbo lake. Kishimba wenye nyumba za nyasi nitawatembelea kwa baiskeli. Anakuambia Magufuli, anakuambia afichua siri zuio ndege ya ATCL, asisitiza anga liko salama, wakifunika tunafunua. Asema ATCL limeliteka soko ndani nje ya Afrika. Amsifu mkurugenzi mkuu wa TCCA, ampa ahadi Kwamba next year atampeleka hija. Anakuambia tamko zito, mgongano wa DC pamoja na Dedi Malinyi. Anakuambia demokrasia Zanzibar yazidi kustawi AAFP. Majaliwa atumbua wengine 8 huko Ulanga. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Jiji hapa anakuambia Yanga kupiga kambi siku 7 Zambia, ajibu Manula waachwa Stars kuivaa Sudani. Mpenzi mtazamaji, haya ndio magazeti niko nimekuandalia siku hii ya leo Jumanne njema kabisa tarehe 17 mwezi huu hapa 9 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuwa na mimi. Tukutane kesho kama kawaida asubuhi na mapema hapa hapa katika chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV.